Tunahitaji Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ambaye Daudi alijazwa akamshinda Goliati, ambaye huyo Sauli alijazwa, mtu aliyekuwa ametoka kwenye familia maskini isiyojulikana, alipojazwa tu, Biblia inasema kona zote wakamjua Sauli, kwa sababu alivuma akapigana vita na maadui wa Israeli akawashinda, kwa sababu alikuwa na Roho wa Bwana. Mahali penye Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Amina. Unajua hata wakati Daudi ameshindana na maadui zake, alipoona kwamba maadui zake wanamzidi nguvu, Biblia inasema akakimbilia kwenye kambi ya manabii, watu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu, akaenda kambini akaungana nao. Ndio maana unaona Sauli wakati anamtafuta Daudi, alipoenda kwenye kambi ile iliyokuwa imejaa watu waliojaa Roho Mtakatifu, akatuma jeshi likaenda pale, kikosi cha wanajeshi 50. Kikosi cha kwanza kilipofika pale kikajazwa na Roho Mtakatifu. Hata walipotaka kumkamata Daudi hawakuweza, kwa sababu walipokutana na watu waliojaa nguvu za Mungu na wenyewe walijazwa. Kikosi cha kwanza kikajazwa. Sauli mfalme akatuma kikosi cha pili kwenda kumtafuta Daudi mahali ambapo amekaa na watu waliojazwa. Kilipoenda kikosi cha pili kikaingia kwenye kambi ya watu waliojazwa, Biblia inasema na wenyewe wakajazwa. Lakini mfalme Sauli akaona haiwezekani, watu mnaowatuma wakienda hawarudi. Akatuma kikosi cha tatu. Biblia inasema kilipoingia tu mahali ambapo watu wamejazwa, na chenyewe kikajazwa na Roho Mtakatifu. Huyu Sauli alipoona kwamba kikosi cha kwanza kimeenda na hakikurudi, cha pili kimeenda na hakikurudi, cha tatu kimeenda na hakikurudi, Biblia inasema akaondoka yeye mwenyewe kama mfalme, akasema nakwenda kumtafuta Daudi, nitamkamata kwenye kambi ya wana wa manabii. Na alipokwenda na yeye akafika, Biblia inasema alipoingia tu kwenye kambi, Roho Mtakatifu akashuka akamfunika, na yeye akajazwa na Roho Mtakatifu. Maandiko anasema akatabiri mpaka akavua nguo akakaa uchi. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika na maadui zako, hata kama watakufuatilia, hata kama watakuja nyumbani kwako, kama umejaa Roho wa Bwana hawatakuweza katika jina la Yesu.